Hana simu.
Kiswahili anajua pia.
Ana akaunti yake ya Instagram, tunaendelea kujadiliana tu mtagi au tukaushe kwanza. Manake
Kaida tutaenda humu.
unashangaa umemtagi leo, kesho na kesho kutwa kaida, oh, ni mazoezi leo uko wapi? Ah, niko Buza kwa Mpalange huko. Kapajuaje Buza? Kwa tunafikiria fikiria kidogo kutoka.
Ilikuwaje rahisi kumpata mchezaji huyu kutoka taifa lingine? Tulishuhudia mataifa ya karibu Afrika mara wengine
Ilikuwa rahisi kwa sababu msho wake huyo hapa mwenye kofia kofia huyo.
Ah, kumbe dadi yupo. Babu.
Dadi tumekwenda kuongeza quality kwenye squad yetu. Maana yake tumekwenda kuongeza wachezaji ambao wana kiwango kikubwa hapa Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kuona klabu inamiliki mchezaji mkubwa wa kiwango hiki kwenye ligi yetu ni jambo la kumpongeza kwanza mratibu wetu Kibwana Matokeo, connection ambayo yuko nayo, lakini pia tunafurahia namna ambavyo mashabiki na wanachama wamepokea mchezaji huyu, wamepokea timu yetu, na ninaamini huu ndio mwaka wa burudani kwa Yanga Princess. Toka tumepanda ligi kuu ya wanawake hatujafanya vizuri, ila nawahakikishia nikiwa na uhakika wa 100%, mimi najua football, nimeangalia timu ilivyo. Huu ndio mwaka wetu wa sisi kufurahi. Tuna wachezaji wengi wazuri ambao tumeshawauza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuna hawa wazuri zaidi ambao tumeongeza na ninaamini wanakuja kuongeza chachu. Bwana, kuna swali nimeulizwa hapa kwanza, ilikuwa rahisi kiasi gani? Kwanza haijakuwa rahisi. Tuliwezaje kumpata mchezaji wa kiwango hiki? Nikawa nawaeleza mawasiliano yako na baba yake, namna ambavyo aliweza kusaidia kukamilisha hili. Lakini kwa sababu umekuja mwenyewe hapa ukazungumza pia leo na waandishi wa habari, ukawaelezea mikakati ambayo tuko nayo, ukawaelezea pia target tunataka tuzifanikishe msimu huu. Alafu mwisho tutamkaribisha dada yake na Haaland hapa aje pia naye asalimie waandishi, azungumze nao. Nimewambia azungumza kile kizungu cha Marekani. Kwa slang zile ni muhimu. Ukianza ze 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 anakuwa haelewi. Unapiga straight afu una
Ali anafananishwa na mchezaji gani wa Yanga ya
karibu. Hapana, huyu hataki tumtengenezee brand.
walikuja akina Aziz.
Tunataka tumtengenezee huyu brand yake peke yake. Yaani huyu anatakiwa asimame peke yake. Hatakiwi kufananishwa mtu yote wa timu kubwa kule ya wanaume. Huyu anatengenezwa brand yake peke yake. Na ukimwangalia huyu tutakuwa na mechi ya kirafiki karibuni. Maana tukizungumza kwa maneno msielewe. Tutakuwa na mechi ya kirafiki hivi karibuni.
Shawishi mchezaji mwenyewe, lakini familia kumtoa kule Marekani mpaka Tanzania na Yanga Princess.
Yes. Ah, okay. Haikuwa rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kaida ni raia wa Marekani na Marekani mpira wa kwanza wanaocheza ni wa wanawake, then ndio wanaume. Kwa hiyo yeye ni mwanafunzi amemaliza shule na kuna klabu kule anachezea ya Utah na anakwenda kucheza, anakwenda kusoma university. Ana mapumziko ya takriban mwaka mzima kabla ya kuanza university. Kwa hiyo kwa ukubwa wa Yanga tulijaribu kufanya mawasiliano na mzazi wake Mr. Wilson. Mr. Wilson yeye ni American footballer na anapenda sana yeye kuitwa Mwafrika, na hata hapa amekuwa ananiambia sipendi mtoto wangu aitwe mzungu kwa sababu mimi asili yangu ni Mwafrika. Na tulivyokuwa Marekani tumejaribu kufanya mpaka DNA kustruggle kujua sisi ni watu wa kutokea wapi, na tukagundua kwamba sisi ni Bantu. Kwa hiyo nilikuja nikajifundisha Kiswahili, nikakaa Tanzania, nikaenda Kenya, nikaenda na Uganda. Lakini nilivutiwa sana na klabu ya Yanga kwa jinsi wanavyofanya kazi yao katika mpira wa wanawake na wanaume, na nikatamani mtoto wangu achezee Yanga Princess. Kwa hiyo tulivyomcontact haikuwa jambo zito sana kwake. Alisema atakuja itamsumbua hali ya hewa. Nikamwambia usiogope, kwa mwanzoni itakuwa tabu, lakini mwishowe atakuja atazoea. Akasema sawa basi, wacha nimlete ajaribu kucheza. Amekuja kocha amemwangalia, amesema huyu ni mchezaji ambaye yuko complete, anaweza akakopi na aina ya uchezaji wa timu na kucheza.
Ali karibu na Haaland.
Hi, hujambo, hujambo.
Mambo
Poa.
Kiswahili kajua kimoja ujambo.
Kidogo Swahili, kidogo.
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 Okay, let No, how do you feel to be here in Tanzania and in Princess?
I'm very grateful to be here. I'm very lucky to have given the opportunity to have a trial and then be able to be a Yanga princess, and I'm enjoying Tanzania. Jua Kali, it's very hot, so the first couple trainings were very intense and I was struggling, but now I've been able to get more comfortable, but I'm having very, very much fun.
Jua Kali sio tamthilia. Unaelewa? Haya, swali la pili.
How did you know about Young Africans? Oh, Young.
The history is, it's a very long and it's a very large history that I'm proud to be part of, and I would like to spread that history to not only the fans here in Africa but also in the U.S. And I'm very proud to be a Yanga princess.
What is your favorite position in the pitch?
My favorite position is playing the six, defensive center mid, or more of anywhere than the center mid, but more of a defensive player.
Haaland is a striker, and you are a young sister of Haaland.
Yes, but I'm flattered to be called Haaland, but I just look like him. I played a little different.
Muulizeni
Yes.
Do you enjoy to be here in Tanzania? Do you enjoy to be here in Tanzania?
Yes, I enjoy it very much. It's very nice. The people are all very nice, and I'm very lucky to be here.
Food. How about the food of Tanzania?
I love it. It's very nice. It's a little different than home, but it's very nice. The chicken is very good. The rice, the biryani is very good.
Ah, hujakuja Tanzania.
Chapati,
Chapati is my favorite.
Chapati.
Juice, it's very good.
Marage,
mchezaji anampenda
I haven't tried that.
beans.
Yanga senior team.
Beans? Yes, I like beans, yes.
Okay, from Yanga senior team, who is your favorite player?
Senior team.
I haven't watched enough Yanga yet, and I haven't done my research, but I want to learn more, and I want to keep growing. Right now, I'm just getting comfortable, but yes, I would like to keep learning. Mwananchi.
How do you manage to stay focused and maintain the pressure that you're playing right now from a different place that you're from?
I'm just here to keep learning. I just need to remember that I'm here and that soccer is fun, and that's why we play it, and I'm here to enjoy, and that all this is from God, and so this is what we need to make of it.
Any word to Young fans?
Have fun playing soccer. It's a very fun sport. Play football. Keep going, work hard, and you can do it.
The guy beside you, he is Young Africans media officer.
Thank you.
Yes.
Anything to tell him?
Ah, unanitambulisha hapa kati ananijua.
Yeah, he knows you. Anything to tell him?
Bana.
I'm very grateful for you.
Go and take rest. Pumzika. Sasa mmesikia kizungu hichi.
Tumesikia, tumalize.
You know, ya so
Ah, mwenyewe kama uliachwa hivi.
sio vizungu vyenu vya zee zee, hamna sasa tushavuka level za zee zee. Tupo za Young Africans.
Ila mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo mwaka huu.
Mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo. Wewe swali, huyu swali kaliunda dakika 20.
Ah, wewe.
Yaani kwa sababu unajisikia kwa Tanzania amekaa mwanzo.
Ah, wewe. Ali, dhamira ya Yanga ni nini hasa?
Sisi tumewaambia msimu huu tunataka tuhakikishe tunatawala sehemu zote. Tunatawala kwenye senior team, tunatawala kwenye timu yetu ya wanawake na timu za vijana ambako ligi itaanza hivi karibuni. Timu za wanawake tunakwenda kwa add quality kama hivi tunakuwa nazo hapa na tunahakikisha watu hawa wanakuwa na impact. Na sio impact kwa ajili ya Yanga, impact kwa ajili ya mpira mzima wa wanawake. Leo hii wakimwona mchezaji mkubwa kama huyu Yanga Princess, maana yake timu nyingine huko Fountain Gate Princess, wale wengine wa Iringa wanaitwaje wale? Mkwawa, sio Mkwawa Queens, wale bwana walitoka sare na sisi wale. Tuwatafute tena hata mechi ya kirafiki wale. Tuwaletee chuma hichi. Wale nao watakuwa motivated kwamba sasa ligi ya wanawake imekuwa, wachezaji wakubwa wenye profile kubwa wanaingia kwenye ligi yetu. Maana yake hata sponsors sasa wafungue fursa zije huku. Hii timu ya Yanga Princess bado haijapata sponsors wa kuweza kuhakikisha anaifadhili, tunaendelea kwenye michuano. Kwa hiyo tunafungua pia milango kwa sponsors wengine kujua mpira wa wanawake umeshakuwa mkubwa, mwamko ni mkubwa, na kitendo cha kuona nyewe waandishi wengi mmefika, maana yake pia story yake inauza. Tunawakaribisha waje kuwekeza na huku ili kina dada wakiwa wanacheza basi mambo yawe mazuri.
Tunakushukuru.
Yes.